Yaqulu Jabir, qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, afdalu ayami dunya ayamul ashr, bora ya masiku ya dunia, afdalu ayami dunya, bora ya masiku ya dunia, ayamul ashr, ni haya masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala al-Imam al-Alim Abu Uthman an-Nahdi rahmatullahi ta'ala alayhi, tabi'i kabir min sadati at-tabi'in, bal min al-mukhadramin alladhi adraka al-islam wal-jahiliyya. Yaqulu rahimahullah ta'ala, kanu ay as-salaf yu'azzimuna ثلاث عشرات, العشر الأول من ذي الحجة، والعشر الأخير من رمضان، والعشر الأول من المحرم، إلى آخر كلامه رحمه الله تعالى. Maneno haya yamenukuliwa na al-Imam al-Alim Abu al-Faraj Abdurrahman ibn al-Jawzi al-Hanbali rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Azim at-Tabsira, anamnukuu tabi'i al-Jalil Abu Uthman an-Nahdi anasema, kanu, walikuwa salaf, yuadhimuna thalatha asharat, wakiadhimisha makumi matatu. Kuna makumi hayo matatu salafu salih, wema wetu waliotangulia walikuwa wakiadhimisha. Akataja al-ashru al-awwalu min Dhulhijja, kwanza ni kumi la mwanzo la mwezi wa Dhulhijja, kumi hili ambalo tumelianza leo. Walikuwa salafu wote waliotangulia wanaliadhimisha na kulitukuza. Kisha akataja wal ashru al-akhiru min Ramadan, na kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan, wal ashru al-awwalu min al-Muharram, kadhalika na kumi la mwanzo la mwezi wa Muharram, mwezi wa kwanza wa Kiislamu baada ya Dhulhijja. Baada ya mwezi huu utaingia mwezi wa Muharram. Haya ni makumi matatu salafu salih walikuwa wakiadhimisha. Nabiullah Ibrahim alayhi salam anaambiwa atoe matangazo haya, apige mbiu kuwaambia watu waelekee katika Baitullah. Bali alhajj barakallahu fikum min alwajibat. Qala Allah ta'ala, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil 'alamin. Allah anasema walillahi 'ala nnasi, na amewajibisha Allah juu ya watu wajibu, sio jambo la khiari. Hijjul bait, kwenda kuhiji Makka, Allah amewajibisha. Man istata'a ilayhi sabila, atakayeweza kuiendea hiyo nyumba ya Makka, kufuata njia, mwenye uwezo wa kimali, akatafuta tiketi yake ya ndege, akatafuta masurufu yake ya njiani, na huko atakapofika malipo yake ya hoteli, akawaachia posho watu wake wa nyumbani, ana uwezo huo. Hatuzungumzii ubilionea, umiliki mabilioni. Watu hao mara nyingi hawaendi. Allah amewapa mtihani hao, upate uwezo tu wa tiketi yako ya ndege, pesa yako kulipia hoteli, masurufu ya kule safarini, umeacha posho kwa watu wako. Idhhab ila alhajj, kimbilia katika haji, usibaki nyuma. Alhayatu qasira, uhai ni mfupi sana, na ibada ya haji ni ibada ya wajibu. Allah anasema atakayeweza kuongoza njia, kuweza gharama, aende haji. Sasa pana wale ambao wanajitia ubishi, waman kafara, na atakaye kufuru, amekanusha, haendi, na wala hana sababu ya msingi. Kama ni uwezo wa kwenda haji anao, kwa sababu anafanya mambo mengine makubwa kuliko kwenda haji, ya gharama kubwa kuliko gharama ya haji. Unaonekana na watu wanajua hesabu, uwekezaji unaofanya kwenye mambo yako ni mamilioni ya shilingi, ni zaidi ya haji, lakini mpaka sasa hujafanya haji wala huna fikra hiyo, umelala fofofo. Muislamu wewe ambaye una uwezo. Sasa sikiliza Allah anavyosema, waman kafara, na atakaye kufuru akazipenda hela kuliko haji, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, basi afahamu kwamba Allah amejitosheleza na kuwahitajia walimwengu. Allah hana haja na hija yako bwana, hana haja na hija yako bwana, kwa ujeuri uliokuwa nao na ubakhili.
Allah anao waja wake wanamwabudu, wanakwenda wengine kila mwaka. Wallahi pana watu amekwenda yeye na familia yake, ukoo wote ameshaupeleka. Mara nyingine nafikiria nani hajakwenda nimpeleke. Allah anaabudiwa. Nenda Makka ukaone umma unamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala ukimwabudu, anashida na wewe? Mjeuri mmoja tu pembeni ya Afrika huku usiyetaka dini ya Allah na uwezo unao, hana haja na wewe. Waman kafara, atakayekufuru akaacha haji na ana uwezo wa haji, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi, tajiri Bwana subhanahu wa ta'ala, hahitaji viumbe, jalla jalaluhu